Moja ambayo nataka kulizungumza kwa ufupi jamani, kazi iliyokuweko mbele yetu ni kubwa. Kama mnavyokijua kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa katika Afrika hii, katika dunia ni chama kikubwa. Kwa hivyo na sisi ni lazima tuiweke kifua mbele. Kila mwana CCM uhakikishe kwamba unajiamini, unatembea kwa maringo kwa chama chako dume. Hichi ndio chama cha CCM. Kiufupi, maendeleo kwa upande wa Chama cha Mapinduzi ni makubwa sana sana sana, na ndio maana tunatembea kifua mbele. Na hawa vijana wetu ambao tunawategemea kwenda kuchukua taifa kulipeleka sehemu nyingine. Mapinduzi mmeyaona vijana, kiongozi wetu ni kijana, na mambo yanavyokwenda ni kama haya, miaka yake 4 kama 400. Na sisi tunasema kama makamisa wa Chama cha Mapinduzi tutahakikisha kila kitu kiko katika taratibu, na haya tunasema kwa vitendo. Kwa hivyo tarehe 15 inatuhusu. Kwa nini jamani inatuhusu? Ni siku ambayo tunakwenda sote kifua mbele kwenda kuhakikisha kwamba tunafanya kazi yetu siku moja ili kwa katika daftari la kudumu. Ni tarehe 15, tarehe 16 na tarehe 17. Kwa hivyo nakuombeni sana vijana, tukamatane bega kwa bega, mlango kwa mlango, au vipi? Hapo vipi jamani? Na tunawaambia wilaya mjini ndio inaenda kuweka mark na wilaya ya Amani kichama inaenda kuweka mark. Kwa hivyo kwa upande wa serikali tunazungumza wilaya ya mjini inakwenda kuweka mark ambayo haijawahi kutokea. Kwa hivyo vijana wote, ni muhimu kuendelea kudumisha amani. Amani ni kitu cha mwanzo, tuendelee kudumisha amani.
Tuko hapa katika viwanja vya Negro, viwanja vya demokrasia katika kuadhimisha miaka 48 ya kuasisiwa ama kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kama tunavyojua, siku ya kesho ndio kilele cha miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi ambayo itafanyika kule jijini Dodoma. Lakini kwa upande wetu wilaya mjini tumeamua kwa makusudi kuadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu ya mjini katika viwanja hivi vya Negro. Kama tunavyojua, hapa tunapoendelea sasa hivi ni bonanza ambalo umoja wa vijana kupitia wilaya ya mjini umeandaa bonanza hili kwa lengo kubwa la kusherehekea sherehe hizi za kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini sambamba na hilo tupo hapa kwa ajili ya kuhamasisha vijana katika zoezi zima la daftari. Kama tunavyojua, nchi yetu inakwenda katika zoezi la daftari ambalo limeanza juzi tarehe 2, lakini kwa upande wetu wilaya ya mjini daftari hilo litafanyika tarehe 15 ya mwezi wa 3 mpaka tarehe 17 ya mwezi wa 3 mwaka huu. Sisi vijana tumezamiria kuhamasisha vijana wenzetu wale wenye sifa ya kujiandikisha kwenda kujiandikisha katika daftari la kupiga kura, lakini baada ya hapo kwenda kuwachagua viongozi wetu. Chama cha Mapinduzi kimeshatuletea wagombea wetu. Kama tunavyojua, mgombea wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, na mgombea wa Zanzibar ni Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa pamoja wilaya mjini, umoja wa vijana, tunakwenda kuhamasisha vijana wetu, tunakwenda kushirikiana na viongozi wetu wa chama na jumuiya nyingine kuhakikisha tunakwenda kujiandikisha, lakini baada ya hapo tunakwenda kupiga kura kwa wingi, kuwapa viongozi wetu kura nyingi za ndio, ili waweze kuendelea kushika dola yetu hii. Na sisi vijana tunasema tunaendelea kulinda amani ya nchi yetu, lakini tunaendelea kuhamasishana kwenye mambo yote ya maendeleo ya nchi yetu. Tuko pamoja na viongozi wetu, lakini sambamba na hilo, hili bonanza leo limewakutanisha viongozi pamoja na vijana wa hamasa, lengo kuu likiwa ni kuwaweka pamoja viongozi na vijana hawa kwa ajili ya kwenda kutengeneza sasa ile combination ama muunganiko utakaokwenda kutengeneza kazi nzuri ya uandikishaji wa daftari. Lakini baada hapo kazi hiyo baada itakapokuwa nzuri, tutakwenda kuifanya kazi kubwa zaidi katika upigaji wa kura hapo itakapofika Oktoba 25.
Nikiwa kama katibu wa Umoja wa Vijana, tumeendelea na kazi kubwa ya kuhamasisha vijana wetu. Utapofika wakati wa kwenda kujiandikisha, basi tuhamasishe vijana wote wajitokeze kwa ajili ya kwenda kujiandikisha. Lakini sambamba na hilo, na ndio maana leo tumeandaa bonanza la Umoja wa Vijana.
Lengo la bonanza hilo ni kusherehekea miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi, lakini lengo lingine kuu ambalo ni la msingi zaidi ni kuelekea kwenye daftari, maana tunajua daftari ndio ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi kama Umoja wa Vijana wilaya mjini tumejipanga vizuri, kwa kuwa sensa inasema wazi asilimia kubwa ya wananchi wa Tanzania ni umoja, ni vijana. Kwa hiyo tutahakikisha sisi kama vijana tunajiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Kwa hiyo hamasa iko vizuri na tunashukuru vijana wengi wamepata vitambulisho na tunahakikisha kwamba watajitokeza siku ya tarehe 15 mpaka tarehe 17 kwa ajili ya kujiandikisha kwenye daftari.
Bonanza hili leo hii ni kuweza kwanza kuadhimisha siku ya 48 kutimiza Chama cha Mapinduzi. Hivyo basi tumeona tuje tushiriki kwanza si kama movement ya Mkasi ili kuja kutoa hamasa zaidi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini isitoshe manake ni kuongeza mapenzi kutoka kwa viongozi wa chama ngazi za kata, jimbo, ngazi ya wilaya, wadi, yani hivyo ni kuongeza mapenzi kwa sababu mechi inayochezwa hapo ni vijana wa makundi ya hamasa ya chama na viongozi wa chama kutoka ngazi ya tawi, jimbo hadi mkoa. Kwa hiyo bonanza limefana kusema la ukweli, watu wengi wamejitokeza, lakini pia ndani yake kuna kauli mbiu ya watu kuweza kujitokeza kujiandikisha katika daftari la mpiga kura, na vijana wameitikia wito huo. Nadhani nyinyi wenyewe waandishi wa habari ni mashahidi ya hichi ambacho kilichotokea hapa leo Kibanda Maiti. Umati wa watu umeweza kuhudhuria hapa kwa ajili ya kuweza kufanikisha lile lengo ambalo lililowekwa na Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mjini.
Na pia vijana jitokezeni kwa wingi katika kujiandikisha katika daftari la kudumu la kupiga kura. Kama mimi kijana nimejiandaa na nasubiri sana tu kujiandikisha katika daftari